Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kuendelea kutoa onyo kali kwa makandarasi wababaishaji. Kile ambacho tumekiona kwenye video inayosambaa kule Misenyi, nimeshatuma timu bodi ya wakandarasi, nimemwagiza msajili wa bodi ya wakandarasi na timu yake wafike kule wakiwa na bodi ya wahandisi kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa kwa mkandarasi yule ambaye amejenga barabara chini ya viwango kwa mujibu wa mkataba. Na ninataka kila mwezi kupitia bodi ya wakandarasi pamoja na bodi ya wahandisi kuwa ninapata listi ya wakandarasi wababaishaji na hatua ambazo wamezichukua. Tusisubiri wananchi mpaka wananchi wema watoe ripoti kwa serikali. Bodi ya wakandarasi, bodi ya wahandisi, timizeni wajibu wenu kwa kuhakikisha mnashirikiana na TANROADS. Pamoja na kwamba TARURA iko ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kitaaluma awe mkandarasi ndani ya TANROADS awe mkandarasi ndani ya TARURA, mimi nawajibika katika kuhakikisha wanasimamia taaluma ipasavyo ya ukandarasi pamoja na uhandisi. Kwa hiyo niendelee kumwagiza msajili wa wakandarasi, bodi ya wakandarasi pamoja na msajili wa bodi ya wahandisi, nitawapima kutosha kwao kwa namna ambavyo wanafuatilia ujenzi wa mabarabara, yawe ni TANROADS yawe ni TARURA, lakini taaluma ya uhandisi na ukandarasi lazima tutumie sheria zilizopo kuhakikisha wakandarasi wababaishaji tunawa blacklist na tunawaambia Watanzania wawafahamu ili wasipate kazi mahali popote, kwa sababu serikali tunajenga miundombinu hii kwa gharama kubwa, ni kwa fedha za Watanzania walipa kodi, na tuna wajibu wa kuhakikisha fedha hii inasimamiwa na wababaishaji wote wanaingia kwenye mkono wa vyombo vya sheria. Kwa hiyo kile kilichotokea kule Misenyi, nimeshamwagiza kila meneja wa mkoa wa TANROADS, sitapenda kuona hali ile inajitokea ndani ya taasisi ya TANROADS, kwani kitendo hicho kitamaanisha meneja wa mkoa yeyote ambaye tutapata taarifa kwamba kuna ubabaishaji wa na ile, ni bora aondoke kwenye ofisi kabla sijamtumbua. Mheshimiwa Rais tunamshukuru, na mimi namwahidi kama alivyoniagiza na kama nilivyoahidi wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Comrade Mama Mary Chatanda kwenye mkutano wa hadhara, Mheshimiwa Malima ulikuwa umeshanipigia nikaahidi kwamba tutakuja kama chama kilivyoelekeza, na Mheshimiwa Rais ni maelekezo yake kwamba mkandarasi ambaye tumeshampata, nilimtaja siku ile, anaitwa S-Team. Mimi pamoja na timu yangu tutaandaa siku tutakuja tumkabidhi mbele ya wananchi ili kazi ya kujenga kiwango cha lami kuanzia kule Kongwa Junction kuja hapa mjini kukutana na hii kipande cha kilomita 7.5, basi mkandarasi tuje tumkabidhi kwenu ili kazi ianze. Nimalizie kwa kumpongeza mkandarasi kwa kazi ambayo nimeiona nzuri. Sasa wasiseme, wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Sasa kipande kile ambacho unakamilisha kule na hapa, hizi kilomita 2.5 nataka ziwe bora sana na tupate kiwango kinachostahili fedha ambayo tunakulipa. Lakini kushukuru, umekuwa mvumilivu. Wakati unaleta certificate kwa ajili ya malipo, kazi haijasimama. Kwa kweli nakupongeza sana kwa uzalendo wako. Na nimwagize Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, kwenye fedha ambazo umeleta certificate, nitakapotoka Mpwapwa nione Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi anakulipa fedha ili kasi ya ujenzi wa hivi vipande ambavyo nimeviona iweze kuendelea na kukamilika kabla ya muda ambao umetajwa. Kwa Mheshimiwa Malima, mimi ni kuahidi, hata pale ulikuwa unaninong'oneza bwana mkandarasi anaendelea lakini hajalipwa. Sasa mimi nikirudi Dodoma naenda kusaini cheki kwa hela ambayo Mheshimiwa Rais ameleta wizarani ili mkandarasi huyu Najua wanampwapwa mmesubiri kupata lami nzuri, shughuli zenu za uzalishaji kiuchumi ziweze kuendelea. Ujio wangu huu hapa, muone Rais Samia amefika, mimi ndiye mwakilishi wake. Naenda kufungua pochi la Mama Samia, tumwezeshe mkandarasi ili umesema mwezi wa 7 tukikupa fedha na kwa jitihada ambayo umeendelea nayo hata bila kulipwa umeendelea kufanya kazi, naamini utamaliza kabla ya muda. Kwa hiyo mimi nikupongeze, nimeona wewe ni mmoja wa wakandarasi wazawa ambao mko serious, mnachapa kazi.
Imani yetu Wanampwapwa iko sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kabisa sasa tunakwenda kupata barabara. Nimekuwa nikikusumbua sana mule bungeni, yaani ukiingia lazima nikudake, kwa sababu unapita kwenye mahali ambapo mimi nakaa. Na kwa kweli ahadi zako nimeona umetekeleza, umefika katika eneo letu. Tunaomba sana serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, kupitia wewe waziri mwenye dhamana ya ujenzi wa miundombinu, barabara hii sasa wakati umefika ijengwe, kwa sababu tunaamini uchapakazi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini uchapakazi wako wewe kama waziri wa wizara hii, tunaamini kabisa barabara hii itakwenda kujengwa.
Kwa mpaka sasa hivi tuko karibu 10% ya mradi, na mradi huu tumesaini mwezi Septemba 2023, unatakiwa kukamilika mwezi Septemba 2024. Kwa hiyo na time elapsed iko karibu 75%. Kwa hiyo mradi unatakiwa kukamilika mwezi wa 7 mwaka huu, na tuna imani tutakuwa ndani ya huo muda.